Nakuheshimu lakini mimi sikuogopi.
Wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi.
It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya. Kwani senator hapa ni nani?
Yes. Mimi ninajua vile nitatimiza yangu. Wewe pambana na yako. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake. Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka, oh sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona. Wanajua ya kwamba huyu anafanya kazi, huyu ni wa matusi, huyu ni wa makelele, huyu hana mbele wala nyuma. Na hawa wananchi watatupanga. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Nyandarua? Watu wa Nyandarua, kuna mambo manne ya muhimu muliniuliza.
Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya. Kwani senator hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay. Sawa. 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 Nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũthiĩ na noguo tũgũikara no gwa kahinda kanini.
Why embarrass him in public? What were you achieving?
Let me say this, Jeff. I had no intent of embarrassing him. I have had no intent of embarrassing him. He's the head of state. And by the way, if I stand before the people and I remind you, Mr. President, because you see, all these people that move with the president, they already spoke. And had I not spoken about those roads, he would not have responded. If what you're calling embarrassment would actually unlock the development that has been promised, and the people of Nyandarua are actually saying, do not even promise us even one more shilling. Now he came and said that forget about those roads that I was talking about. I'm adding road 1, 2, 3, 4, 5.
Hata kama ni kufurahisha raia, seneta umeenda sana. William Samoei Ruto ni mtu unadea. Umwambie uogopi. Kwanza iko namna hiyo, acha nikupie siri. Ule mtu asahau, hata kusamea. Then unasikia wewe utapandishwa cheo. Juu karibu tu utapewa cheo. Kama si CS wa energy utapewa transport. Utapewa transport, utapandishwa cheo bwana. Unaweza kuwa unaambia mtu watu muogopi president. Mtu wako wapi? You some of you people hapana danganywa na raia. Hapana danganywa na raia. Raia anawapia hey. Hapana danganywa na raia bwana. You must respect William Samoei Ruto. Mtu kama hutaki mambo yake unanyamaza. Hata kusoma. Ha? Hata kusoma. Lakini kuropokwa hivyo bwana, hapo hapo bro, hapo bro, hapo bro, hapo bro. Umlimess na umekimbia nje. Na kutaka kuomba msamaha ni hivi. Ngoja siku yenye jamaa tena ataita mkutano huko Kirinyaga. Omba msamaha kwa public, hapana piga simu, hapana enda State House kuomba msamaha. Hii hata sikia bwana. Utapandishwa cheo kama wengine.
For real, I'm saying that
Yako imeisha. Yako imeisha. Jamaa alikaa namna hii. Mtu aliuma ulimi akasema, "Hey!" Ah. Kumbe umbwa iko na nguvu ikiwa kwao. Hii umbwa hii. Kwanza wewe utatumiwa Oscar Sudi akuchokoze.
Oscar Sudi. Oscar Sudi bado hajaongea. Wewe unatuma akuchokoze. How come? Una president bwana. Ai. Bwana, mtu mwenye pesa iko chini yake. Security iko chini yake. Wewe unamwambia umuogopi. Ni sawa umuogopi, lakini tutaona. Tutaona. Haufiki mbali. Umeshaharibu. Na utaka kutengeneza, ngoja siku jamaa tarudi tena tena hapo Kirinyaga, hapo kwenu. Akishakuja hapo kwenu, panda juu. Sema mimi kama mimi senator nilikuwa ile siku nilikuwa nimevuta bangi zangu. Naomba wewe msamaha bwana rais. Hapo labda anaweza kusikia, labda hapo anaweza kusikia. Lakini bure bure. Bwana, ule mtu ukitaka kujua ule mtu amekasirikanga na kanga namna hii. Hii amepiga hesabu, amepiga hesabu mpaka imefika mwisho. Mtu ako wapi? Kuna wenye hata sitaja majina zao hapa. Respect the president bwana. Mtu kama hutaki mambo yake, hapana uhudhuria mkutano yake. Achana na yeye na unyamaze. Ibaki siri yako. Hapo bro, hapo bro huku reason. Sijui unaishi Kenya gani? Sijui unaishi Kenya gani? Omba msamaha before it's too late. Unafunga tu maskandal tu unaisha. Kwanza scandal peke yake tu. Wewe si mtu kwa ati kupelekwa ati wapi? Scandal tu unafunguliwa tu scandal kidogo tu. Unaisha uoni. Wanasema a good man learns from a mistake from the others. Wewe bado hujalearn. Nilikurumia tu bwana. Ni venye tu nilikuwa mbali, nilikurumia tu. Ningekuwa na uwezo hata hii microphone benye walikuwa wamezima ile mwanzo wangekunyang'anya tu hivyo na iko hivyo. Lakini it was a mess. Najua sasa pale penye umekaa saa hizi unajua tu bana pale ulimess. So omba msamaha before it's too late. Kuja hata Nyanza wakati ya kuja hata Nyanza tukupea nafasi. Omba huyu mzee msamaha. Lakini usijanganye unapiga simu. Huwezi juana mtu wa public uombe msamaha in private. Hiyo ni uongo, kujidanganya bana. Enda uombe msamaha kwa wale wa raia wenye bwana. But ni sawa. Chuma chako kiko motoni. Wendi mahali.
Sikia watu wanasema hii Methu sijui alifanya vibaya, alienda to an extent. Wacheni sasa niwaambie vizuri na msikize. Kama kuna mtu hakuona hii video, uache kuongea mambo ya kuropoka ujinga. Wacheni sasa niwaambie vile alisema, na nimwanzie pale mwisho. Alisema, mimi rais nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu. Sijui kama tunaelewana. Na akasema nakuheshimu kwa sababu wewe ni kama baba yangu, kwa sababu mtoto yako ni rika moja na mimi. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Lakini ile kitu nataka kuambia, sikuogopi. Kukuogopa, sitakuogopa nikikwambia ukweli wa maneno. Sitakuogopa nikikuaddress vile kuko. Sitakuogopa kukuja karibu na wewe kukuambia vile kuko. Sasa anasema ni sasa hapo ni wapi alienda an extent? Nyinyi wacheni tuachieni. Kwani hata sisi hatumuogopi? Lazima tumwambie ukweli. Hatumuogopi, lazima tumwambie ukweli. Ukikaa na hii uoga, hata wewe baba yako huwezi ukamuogopa ati kumwambia ukweli. Enda umwambie baba, sina kalamu ya kuandikia, sina kitabu ya kuandikia. School fees, baba hujalipa school fees. Na mimi nataka kwenda shule. Lakini ukiogopa baba yako, hautamwambia hiyo maneno yote. Nini ni nyinyi, wacheni kucreate mambo ingine hapa.
Oh my God.
Methu alienda to an extent, alimkosea heshima. Hakuna kukosea, alimwambia sikuogopi, si hakumwambia nimekukosea heshima. Eh? Wacheni hiyo maneno yenu. Methu ako sawa, ana ako right.